Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika hatua ya nusu fainali. Basi mchezo wa kwanza walicheza tarehe 10 katika dimba la Mkapa dhidi ya Marumogallants na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, na ndipo walipokwenda kumalizia mchezo mwingine katika nchi ya Afrika ya Kusini dhidi ya Marumogallants na Yanga wakaweza kufanikiwa kushinda bao 2-1, ambapo mabao ya Yanga yalifungwa na mwamba Fiston Kalala Mayele na mchezaji Kennedy Musonda, huku bao la kufutia machozi likiweza kufungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Ranga Chivaviro. Na kwa upande mwingine Yanga wameweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 na kuweza kuweka historia kuwa timu ya kwanza nchini Tanzania kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF kwa ngazi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rekodi ya aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka, hakika historia hii itaendelea kusalia na itakaa mioyoni mwa wana Yanga na wanamichezo wote nchini Tanzania. E bwana, wewe kama ni mwanamichezo umefurahia kitendo cha Yanga kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, na kama ni Mtanzania unajivunia kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya kama Watanzania, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment, wewe unaishabikia Yanga ama unafuatilia mpira wa Tanzania ukiwa maeneo gani? Sasa ifahamike, mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kuweka rekodi ya kutinga hatua ya fainali, basi kupitia moja ya television ambayo inatumika kuonyesha mipira duniani, hapa tukienda kuongelea Super Sports, basi kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kufanya mahojiano ama wanakwenda kufanya mahojiano na rais wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Hersi Said, ambapo SuperSport unaifahamu ni miongoni mwa chaneli ambayo inatumika kuonyesha mipira yenye quality duniani, ambapo tunaona ukionyesha SuperSport basi kwa upande mwingine unakwenda kuitangaza biashara yako zaidi, kwa sababu wenyewe SuperSport wanakuambia in the world of champions, kwamba SuperSport ni dunia ya mabingwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga ameweza kuingia katika kituo cha televisheni cha SuperSport. Ifahamike SuperSport Africa kwa upande mwingine wameweza kumwalika rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said, ambapo kwa upande mwingine watakwenda kufanya naye mazungumzo kuhusiana na jinsi ambavyo Yanga inaendeshwa, mikakati na goli gani ambazo Yanga wameweza kuzifanya mpaka kuweza kufikia hatua hii ya fainali. Na ifahamike kipindi hiki kitakwenda kuonyeshwa mubashara ama live, na kitaonyeshwa kupitia kipindi cha Soka Afrika, ambapo kipindi hiki kinaonyeshwa kupitia chaneli ya Super Sports PSL, na bila kusahau kipindi hiki kinaonyeshwa katika chaneli ya Super Sport Variety 2, ambapo chaneli hizi zote zinapatikana katika kingamuzi cha DStv. Tunashuhudia wachambuzi nguli duniani watakwenda kukifuatilia kipindi hiki, hususan kuhusiana na maendeleo ya soka la Kiafrika na hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya kuweza kuiheshimisha Tanzania na kwenda kurushwa kunako Super Sports. Hii ni kutokana na rekodi aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukifanya vizuri utasifiwa, ukifanya vizuri utang'aa. Ndio iko kinachotokea kwa Yanga sasa hivi, wanaenda kwenye anga ambazo timu nyingi zinatamani kufika. Nenda eneo la comment, unajivunia vipi kuwa mwana Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.